Challenge mimi nangoja bouncer.
Naam, tumedamkia stesheni, tupo na mzee Kachumita, shabiki na mwanachama Young Africans. Kwema kwanza mzee wangu.
Kwema kabisa. Tunasikitika sana, tumehuzunika mno kwa jambo alilofanya mtu ambaye anajiita roro wa mpira hapa Tanzania, halafu anafanya mambo ya ovyo. Maana nikisema ya kijinga, si ya kijinga nitakosea. Wanafanya mambo ya ovyo. Kama msemaji aliondoka hapa kuongea sasa hivi, naye ameongea, amebainisha uovyo kuanzia kwa wachezaji, viongozi na washabiki wao. Hili jambo liko wazi, ni jambo la kikanuni. Kanuni zina taratibu zake. Hata mahakamani ukipeleka kesi, ikifikia mwisho wa kesi, hakimu anakwambia mwisho wa kuomba rufaa ni siku, unazo siku 30 za kuomba rufaa. Sijui kama unanielewa. Na swala la timu mgeni kuingia uwanjani kufanya mazoezi kabla ya siku moja ni jambo la kikanuni ambalo limewekewa taratibu zake. Kama taratibu zake hazijafuatwa, ina maana lile jambo tena halina msingi. Sio kama nieleza. Barua walioiandika kwa bodi ya ligi, hakuna sehemu yoyote wanayoongelea kwamba Yanga amewazuia kuingia uwanjani. Ni kwamba meneja wa uwanja amewazuia kuingia uwanjani. Ainiingia kilini sasa hivi mashabiki wanasema kwamba Yanga tumewazuia kuingia uwanjani. Ni swala la kanuni. Na bodi ya ligi wanasimamisha ule mchezo, wanauahirisha kabla ya masaa sijui matatu sijui manne. Kwa kanuni ipi? Ndio maana nataka lawama zote hizi zinakwenda kwenye uongozi, bodi ya ligi na TFF.
Kwa nini Simba Sports Club mmewazuia katika dimba la Benjamin Mkapa wasifanye mazoezi? Kwa taarifa wenyewe wanasema mabaunsa wa Young Africans ndio waliwafanyia vurugu pamoja na nilio na management.
Ndugu, hayo ni mazungumzo. Kwanza naomba nikukosoa au nikuongoze kidogo. Yanga hatuna mabouncer. Wale ni masteward ambao wameainishwa na wamefunzwa na chombo cha mpira, na kozi yao ya mwisho ilikuwa Tanga. Wale sio mabouncer, wale ni masteward wa mpira. Wanatumika Dar es Salaam Young Africans, wanatumika Simba, wanatumika na TFF. Kwa hiyo anasema mabouncer huyo na yeye uwezo wako wa kuelewa ni mdogo. Naam, sio mabouncer. Naam. Sasa kama wao kwenye barua yao wamebainisha ya viongozi, sio mashabiki. Maana mashabiki hawana barua. Uongozi umetubainishia kwamba waliowazuia kuingia uwanjani ni nani? Ni meneja wa uwanja. Sasa leo hii unakuja kusema mabouncer kivipi? Kivipi?
Barua zinajieleza.
Haielezi mabouncer, inamueleza aliyewazuia mwenye mandate ya kuzuia au kukuruhusu kuingia ni meneja wa uwanja. Sasa aliwapa taarifa, sikupewa taarifa, mnakuja vipi? Na taarifa inaahirishwa kwenye kanuni kwamba utoe taarifa. Tumefanya mkutano saa 8 kati ya viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga na viongozi wa michezo. Wamemaliza hilo mkutano, kwa nini hakutoa taarifa pale kwamba saa 1 tunaenda kufanya mazoezi? Mwisho wa siku wanaenda kuleta lawama ambazo hazipo. Yaani kama hujamwambia dereva kusimamisha kwenye kituo chako, halafu unasema nikwambia unishushe kwa sababu kuna taratibu za kushusha kila kituo. Hiyo ni nonsense.
Management ya Young Africans jana imetoa taarifa kutocheza tena mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Vinginevyo Simba wapatie alama tatu shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi. Kauli umeipokea?
Nimepokea, wako sahihi kabisa.
Unaungana nao viongozi wa Young Africans?
Tunaenda kucheza kwa mchezo upi? Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ule mpira uliahirishwa kwa kigezo kipi? Hilo ndio tunaposimamia. Waliahirisha ule mchezo kwa kigezo kipi? Kama hakipo basi hawana maana ya sisi kutupeleka uwanjani. Tukienda uwanjani sisi tutakuwa hatuna maana. Tutakuwa na sisi tumewafuata mkumbo kama hawa Simba, hawa Makasongo. Sisi hatuwezi kwenda uwanjani, ule mpira umeshakuwa. Tunasubiri maamuzi ya sisi kikao chao tunafanyika lini, watupe pointi zetu 3 na magoli 3. Kwa sababu ndio taratibu za mchezo. Wewe unagairi kucheza. Blaza, hakuna sehemu inayosema kwamba, tuseme mfano kama Yanga wangekuwa wamemzuia Simba kuingia mazoezini. Hakuna kigezo kinachosema kwamba usilete timu uwanjani. Kanuni inasema kwamba timu mwenyeji atapata adhabu ikiwa ni pamoja na faini kuanzia milioni 2 na isiyozidi milioni 5 na barua ya onyo kali. Lakini si kwa timu pinzani kutoingia uwanjani, huo ni upuuzi. Na ndio maana nasemaje, ukiwa unajua vitu kwetu wanasema jina linaweza likaakisi kitu fulani. Simba unajua ni mtu wa kukurupuka, hata Polini unamuonaga anavyokurupuka. Kwa hiyo inawezekana wakachukua nature ile Simba kwa Polini na akili zao zikawa vile. Kwanza timu toka mwaka 36 leo hii wanafanya vitu ambavyo hata KMC hawezi kuvifanya. Wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu gani? Huo wote ni uoga.
Simba muogopa?
Ni wanaogopa, kwani kauli mbiu yetu sasa. Slogan yetu ni hiyo hiyo. Wewe uogope, unaogopa kweli? Wamekimbia. Hata inasikia sasa hivi tunapoongea natetemeka hapo. Maana nafikiri tunaweza kucheza leo.
Naam.
Lakini bodi ya ligi waliandika barua ya kuahirisha majira ya saa 8 huo mchezo. Huenda Simba na wenyewe wakasema ndio sababu ya wao kutokuja uwanjani kabisa.
Ndio maana nasema hivi, Simba ni mpuuzi, viongozi ni wapuuzi, lakini Simba ni timu yenye bahati kwa sababu yale makosa yao yote bodi ya ligi imeenda kuyabeba. Kitendo cha kuandika barua, tena barua ambayo mimi naita ni barua isiyokuwa na maana yoyote, kwa sababu si ya kikanuni, kuahirisha ile game ilikuwa ni katika hali ya kumlinda Simba, kwa sababu Simba asingeingia uwanjani wakati huo bodi ya ligi haijatoa msimamo wake wowote, ingepelekea Simba kunyang'anywa pointi 15 na adhabu kali. Sasa kwa kulilinda lile, ndio mama wakaandika barua ambayo sisi kikanuni si rasmi. Ile barua ni barua ya kiuni. Kwa hiyo ni kama hivi baba mwenye nyumba kajamba. Unaona bwana? Sio kama unaelewa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba sisi lawama zote tunazipeleka wapi? Bodi ya ligi.
Kama ikitokea Young Africans bodi ya ligi wakatoa ratiba ya mechi kuwepo, Young Africans akapeleka timu, nani alaumiwe?
Uongozi wa Yanga ulaumiwe kwa sababu watakuwa wamekwenda kinyume na taratibu, kwa sababu kikao walichokaa jana wamekubaliana kwamba mechi za dabi tumemaliza kwa mwaka huu. Kwa hiyo tusubiri masuala ya mbele. Sasa wanapeleka kwa msingi ipi? Kwa lipi? Kwa sababu gani? Labda kitu ambacho najua Watanzania sisi ni watu wenye busara. Sasa hiyo tunaweza labda sijui, najua tuna viongozi wetu wakubwa wanaweza wakaita wakakalisha chini wakasema itawale busara hapa.
Mpo tayari?
Lakini vinginevyo sijui sasa. Hayo sasa ni maoni ya wale viongozi wetu wanaotuongoza. Lakini kikanuni sisi na Simba hatutakiwi kucheza tena msimu huu. Tumeshamalizana. Hawakupeleka timu uwanjani, TFF, bodi ya ligi wanatakiwa kutupa pointi zetu na magoli matatu. Hamna kingine. Naam.
Wanasema wamemzuia pale kutofanya mazoezi, baadhi ya management wanasema Simba walikuwa na wazee pamoja na mbuzi. Ni basi.
Hapana, hapana, hizo ni imani tu. Sisi hatuwezi kumzuia. Najua watu wanakosea. Sisi sio tunaotoa ruksa kuingia uwanjani. Sasa tumzuiaje? Tumia weledi tu, akili ndogo ya kisoda. Sisi sio tunaompa ruksa ya kuingia uwanjani. Ruksa anaipata bodi ya ligi kupitia meneja wa uwanja. Sasa sisi tutamzuia vipi? Tutamzuia vipi? Jiulize tu kwa akili ya kisoda. Sisi tutamzuia vipi? Mtu ambaye ruksa anaipata kwa mwingine, halafu anakuja kutusingizia sisi. Hata kwenye barua yao wanaainisha meneja wa uwanja amewazuia kuingia uwanjani, sio Yanga. Yanga kwani tuna ruhusa? Sisi ndio tutafungua milango ile? Sisi ndio tutafungua milango.
Kachumita, unavyosema wewe
Umeumia lakini.
Na
unajiamini.
Umeumia lakini.
mwambie huyu jamaa naongea kwanza atulie.
Nataka nimuulize swali, nataka nimuulize swali.
Naomba atulie kwanza naongea.
Umeumia lakini.
Nataka nikuulize swali.
Naomba atulie. Kwa kweli nimeumia, kuna wachezaji wetu tulikuwa na mpango wa kupiga goli 7, tuongeze goli 2.
Umeumia lakini mechi. Nyama alikuwa anakufa sana.
Alikuwa anakufa nyingi. Sasa kwa ile timu sasa hivi kwa wale mabeki wazee, golikipa wao mwenyewe mbovu, si kaumia nini. Wale walikuwa wanakula chuma 7, safi kabisa. Wakachungulia kupitia mbuzi zao zile walizokuja nazo kwenye BM basi wakaingia mitini. Walikuwa wanatafuta sababu tu hiyo ya kukimbia. Hamna jambo lingine. Nimekueleza hivi, ni vilabu vingi vimenyimwa nafasi ya kufanya mazoezi kabla ya masaa 24 kuingia kwenye mechi, vimeahirisha. Kwenye kombe la shirikisho, Bravo ya Angola imekuja hapa na haijafanya mazoezi. Mbona hakugoma? Hizo ni sababu zisizokuwa na msingi. Ipi sababu gani?
Wamenyimwa wao ndo wamekuja muda ambao wamechelewa.
Kwa hiyo na ile kanuni haikuruhusu, haikulazimishi.
Kwani Bravo walienda wakazuiliwa? Wewe unaongea vitu ambavyo havifanani.
Si kwamba usipofanya mazoezi bana, mechi ya mwisho kati ya Simba na Yanga kutumia ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba wakati anacheza na Azam. Sisi tumecheza na wale Waarabu, tunaondolewa zile MC Alger. Ndio tumecheza kwa mara ya mwisho. Nani ana uzoefu na uwanja ule? Hawa Simba wasilete visingizio vyovyote, ni waoga, wameogopa, lakini tutakutana vyovyote vile.